Leo amekamilisha ziara yake ya siku 2 katika kaunti ya Nyamira ambako aliwarai wakaaji wa eneo hilo kupigia kura chama cha UDA mwaka ujao, huku akiwasuta wapinzani wake. Ruto alisema utendakazi wake ni ishara tosha kuwa yeye anatosha kuwa rais. Haya yanajiri huku mfanyabiashara Jimmy Wanjigi akiendeleza shinikizo lake la kuwa mgombea rais wa chama cha ODM.
Ikiwa ni siku ya pili na ya mwisho kukamilisha ziara yake ya siku 2 katika kaunti ya Nyamira, Naibu Rais William Ruto alikuwa mwingi wa matumaini alipowarai wakazi wa Nyamira kupigia debe chama cha UDA kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Mnataka serikali ya vitendo ama ya vitendawili?
Ruto akisema utendakazi wake ukilinganishwa na wapinzani wake ni ishara tosha kuwa yu tayari kuunda serikali mwaka ujao.
Sasa kwa hii watu wote ambao wanatafuta kiti ya rais, si mnajua iko ule alikuwa prime minister, iko ule alikuwa vice president, iko mwingine alikuwa deputy prime minister, si mnajua? Sio wageni, ni watu tunawajua, ama namna gani? Na amewahi kupata nafasi ya uongozi Kenya. Bottom up, bottom up.
Naibu wa Rais akizuru Mugirango Kaskazini na Magharibi alipopigia debe mpango wa kiuchumi wa bottom up na ajenda ya Hustler.
I want to challenge my competitors, my friends, please, fanyeni hima, mutafute candidate haraka haraka, mutafute sera na mpango yenu. Haitoshi nyinyi ku criticize bottom up, tafuteni yenu muuzie Wakenya.
Ruto akiandamana na wabunge wanne kutoka eneo hilo na wale wa zamani wakipigia debe siasa za Hustler.
Na kwa sababu tunataka siasa ya amani, wakati wewe unafanya kazi ya serikali, stop taking positions. Wewe ni referee, simama katikati, uache wachezaji wafanye kazi yao.
Apple Kamau, Look Up TV.
Naam, siasa zinazidi kuchacha tukikaribia mwaka wa uchaguzi mwaka 2000.